Au mabinti baadhi wamekuwa watumiaji wazuri wa limbwata kama sehemu ya kuongeza chachu katika mahusiano yao ya mapenzi. Limbwata ni dawa ya kumfanya mtu akupende zaidi, anakuwa hasikii wala haelewi. Wanawake wengi wa siku hizi ndio wamekuwa na tabia hii ya kuwafanyia waume zao limbwata, ili mradi tu asiweze kumsikiliza mtu mwingine zaidi yake na wala asifikirie kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake. Limbwata hili linahusishwa na mambo ya kishirikina na zipo aina mbalimbali ya limbwata kama nyama kuwekwa sehemu za siri kwa mwanamke kwa siku kadhaa, alafu mwanaume anapewa ale bila yeye kutambua, jina kuning'inizwa juu ya mti, maji ya mchele na nyingine nyingi zinafanywa. Baada ya kuona jambo hili linafanywa sana na wanawake, nilimtafuta Arafa Abubakari Abdi maarufu Arafa Dosti, ambaye yeye kazi zake ni kuwafunda wari, ili nijue nini hasa kinapelekea watu kufanyia waume zao limbwata. Naye alinijibu kama hivi.
Kwa ninavyojua mimi, limbwata ni kitu ambacho unapewa na mtaalamu na inategemea na kile kitu chenyewe. Mathalan, unaweza ukaulizwa pengine huyo mtu ulioenda kumfanyia hiyo limbwata anapendelea nini? Unaweza kwamba juisi, anapenda samaki. Kwa hiyo kile anachokipendelea ndio kile kinachofanyiwa limbwata. Kinaweza katengenezwa kile kikasetiwa katika vitu vyake, mfundi mwenyewe mtaalamu anavyokiseti anakupa kile, unaenda kukitia sehemu Ikulu huko kama siku tatu, siku mbili. Baada hapo unakitoa, inategemea na kile kitu ambacho yeye anakipendelea. Unapika chakula ambacho kile anachokipendelea, kile kitu ndio unachokitia. Ile ndio limbwata. Ukisha kuifanya yani kumdhibiti mwanamme, unalolitaka wewe kwa bwana ndo linalokuwa.
Ni mwanamama ambaye umekuwa ukiwafunza wanawake kwa namna moja ama nyingine. Sijui kwa design ya limbwata na design hii nyingine, hipi ambayo ni sahihi hasa ambayo mnakuwa mnaitumia wakina mama?
Niseme limbwata kwa wanawake wengi wa mjini, labda tuseme tumeamini, tuseme kuamini. Kama mtu mimi namwamini mtu fulani, bwana mtu fulani hodari, ashafahamu kuamini. Lakini kwa upande wangu mimi au kama na jamii vile naelezea ni kwamba mwanamke yeye kujiamini yeye kama yeye, anajua jinsi ya kumfuzi bwana, anajua jinsi ya kumtengeza bwana, atajua jinsi ya kumkamata mpaka akamatike. Ni wewe mwanamke. Kwa upande wa limbwata, mimi na jamii nzima, kwa upande wa limbwata mimi siku sijaibezi nayo. Mimi kama mimi Arafa najua mimi jinsi ya kumzuia mwanamume.
Je, wanaume nao wanazungumzia vipi limbwata?
Limbwata mi nachokifahamu mimi kama ni kitu ambacho kinamfanya mwanamume awe zezeta, yani kwa kila kitu amsikilize mke wake, kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya mwanamume akose movement ya kila kitu. Kwa mfano kama akitaka kufanya jambo lazima amsikilize mwanamke. Hivyo inaniuma kwa sababu wanaume ndo sisi na sisi ndo ambao tunaoa. Kwa hiyo tukiwa ndani ya majumba tukishatiliwa hicho kitu nakuwa hatusikii. Hata inawezekana hata wazazi hatuwasikilizi, ndugu na jamaa pia hatuwasikilizi. Kwa hiyo tunamsikiliza mwanamke peke yake na kwa tushakufa tushaoza.
Mapenzi hayarogwi, unajua hiyo. Zidisha vikorombwezo, unaona. Sasa itakuwaje mke na mume mnafanya mapenzi mpaka mnaenda kwa waganga, itakuwaje sasa hivyo? Azidishe tu mapenzi, kumpenda mume wake, azidishe tu, ndo vile vile kama aya zetu zinavyosema kwenye Qur'ani, azidishe tu.
Lakini limbwata pia lina madhara.
Kile ni kitu unaweza ukapewa, tuseme maybe nyama, pengine samaki, pengine unaweza ukapewa kitu ushakitia huko muda siku mbili. Kwa hiyo tayari kule kushafanyika kitu fulani, pengine kutakuwa kuna bakteria wadogo wadogo ambao hawezi kuonekana kwa macho matupu mpaka kwa microscope ili upate kuona. Isitoshe kile unakichukua unampikia mtu chakula, anakula kitu ambacho wewe ushakizika au kishakaa muda wa siku anakila, akishakumaliza kula wewe unamaanisha nini? Siku mbili tatu anaweza katoka kitumbo, atakuja kuambua kitambi.
Pengine pesa anazo, ugonjwa unaweza kumpa maradhi kumsababishia mpaka matatizo.
Arafa ametumia nafasi hii kutoa wito kwa wanawake.
Kwa upande wangu mimi kama mimi, kwa jamii nzima, kwa upande wa wanawake ambao wale wanaotumia hii shughuli, mimi naomba waachane na hizi habari. Mimi nitasema sio kweli. Sio kweli. Wewe kama mwanamke basi nitakushauri mimi, tizama wapi ulipokosea. Pengine mume kakuwekea chakula mapema, umoja kupika saa 10. Sio, pika chakula mapema. Mume wangu mimi hivi. Ushamwona huyu anahitajika hili swala mimi la kufanya mimi kama mimi. Ufanye wewe kama wewe. Sawa? Asilimia nyingi sisi wanawake sasa hivi tumebezi sana kwenye simu. Inaweza kuwa mume kasharudi, kashaingia ndani. Sio mpaka akuite wewe mwenyewe ndani ya kichwa chako ujue, huyu mwanamume kashaingia ndani, wacha umfuate. Pengine kuna jambo moja mawili matatu ambayo mtakaa mtazungumza kuyatengeza, lakini uko busy kwenye simu, au yeye pengine kaja anataka kula, mambo mengi tuseme dada. Naamini kama tutakuwa wanawake be careful mwaka huu 2020, tujitahidini sana.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako katika jambo hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.